أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل واهدنا إلى نور العلم والفهم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Muomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tukubalie somo zetu na ibada zetu tofauti tofauti, kama vile vile tunavyomuomba Alhaqu Jalla wa Ala awahifadhi na wanusuru na waepushie balaa ambalo kwamba limewashukia ndugu zetu wa Palestina na ndugu zetu wa Gaza. Katika siku ya jana, katika mukaddima, katika kusherehesha zile abiyati za inna mabadi kulli fannin ashara hadd wal mawdu'u thumma thamara wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismu al istimdadu hukmu shari'u masailu wal ba'dhu bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a haza sharafa. Tuliishia katika kusherehesha kifungu cha alwadhi, kifungu cha sita, nani ambaye kwamba aloweka ilmu tauhid. Tukabainisha haqiqatan aloweka hii ni ilmu ni Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ni Mola subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye ambaye kwamba aliwatuma mitume waje kulingania tauhidi kuanzia Sayyiduna Adam mpaka Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukizungumzia nani aloweka na kuratibu masail haya tauhidi na kuwa katika vitabu mahsusi kama ilivyo hivi sasa, tukabainisha kwamba waloanza hili ni maimamu wa Ahlul Baiti alayhimus salam, kama kina Al-Imam Zaid bin Ali katika rasaili zake, kina Al-Imam Jaafar as-Sadiq kwa kukusanya maneno ya Sayyiduna Ali bin Abi Talib ambaye kwamba yanahusiana na tauhidi. Kisha wakaja waliofuatia baada yao kina Al-Imam Abu Hanifa, kina Al-Imam Ibn Kullab, wakaja kina Bukhari nao wakaandika Khalq Af'al al-Ibadi. Baada ya hapo wakaja ima maimamu wa Mu'tazila kaandika nao vitabu vingi katika masaili ya tauhidi. Kisha baada ya hapo wakaja kina Abul Hasan al-Ash'ari na wengineo. Kwa hivyo kwa huu mrorongo ambao kwamba tulioeleza, kwanza utaelewa kosa la baadhi ya watu ambao kwamba wanaodai kwamba waloweka hii ilmu al-kalam, ilmu tauhid na masaili haya ni Abul Hasan al-Ash'ari. Ili si sawa. Abul Hasan al-Ash'ari ametanguliwa na maimamu wengi wakubwa wakubwa kabla yake. Kwa hivyo tukabainisha pia Abul Hasan al-Ash'ari akaja akaandika naye baadhi ya vitabu kawaradi Mu'tazila wa kadha, na tukasema yako masaili mingi ambayo kwamba Abul Hasan, alhamdulillah, yako masaili mingi ambayo kwamba Abul Hasan aliwaradi Mu'tazila, lakini ukija kufuatilia katika hayo masaili utakuta usawa ulikuwa ni wa Mu'tazila. Ni masaili mingi, rubama wakati wa kusherehesha hii matini tunaweza kuyapitia baadhi yake. Suala la saba ambalo kwamba katika masaili muhimu kuyafahamu mwanzo wa kila fani, walismu, jina. Ni lipi jina la ilmu hii ambayo kwamba tunataka kusoma? Yani anna ma'rifata ismi alilmi alladhi nuridu alkhawda fihi wa dirasatahu min almuhimmat.
Kujua ilmu, kujua jina la ilmu ambayo kwamba tutataka kuisoma ni katika mambo muhimu. Na ilmu ambayo kwamba tunataka kuisoma, fasmu hadha alilmi kama huwa maalumun ilmu tauhidi. Jina la ilmu hii ni ambayo kwamba tutaka kuisoma ni ilmu tauhidi. Ilmu tauhidi maana yake ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Vilma hivi viwili ushaona, au kilma hiki ndio ambacho kwamba huitwa kilmatu tauhid au jumlatu tauhid. Ukisikia jumlatu tauhid ni la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Sasa hii kalimatu tauhidi ndio ambayo kwamba inasomwa katika ilmu tauhidi. Kwa hivyo ilmu tauhidi ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, na baadhi ya masaili ambayo kwamba yanafungamana na kilma kama hiki, na kwa sababu hiyo ndio ikaitwa ilmu tauhidi. Kwa hivyo pia utaelewa kosa la baadhi ya watu ambao kwamba wanaosema kwamba ilmu hii ni imeitwa ilmu tauhidi kwa sababu mabhathi ya wahdania, yani masail ya kusoma upweke na kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika masaili muhimu mno katika ilmu kama hii, ndio maana yake ikaitwa ilmu tauhidi. La, ilmu tauhidi imeitwa kutokamana na asli ya kile kitu ambacho kwamba kinachosoma ambacho kama ni kalimatu tauhidi. Walidha sumia hadha alilmu biilmi tauhid. Na pia katika majina ya ilmu hii huitwa ilmu al-kalam. Ilmu hii ya tauhidi katika majina yake huitwa ilmu al-kalam. Kwa sababu gani inaitwa ilmu al-kalam? Lianna alladhi yuridu an yatakallama fi masailihi yahtaju likalamin kathirin hatta yuthbita al-haq wa yubtila al-batil inda dhuhuri al-mubtadi'ati wa ashbahihim. Hii yaitwa ilmu al-kalam kwa sababu mtu akitaka kuzungumzia masaili yake ahitajia maneno mingi sana, ahitajia kutumia maneno mingi hata aweze kuthibitisha haki wanapodhihiri watu wa bid'a na mfano wao. Na tushaeleza katika vikao vingi kwamba watu wa bid'a wanapodhihiri ni wajibu kwa ulamai kudhihirisha ilmu zao na kuwakemea, kama riwaya zinavyotueleza. Idha ndiyo manake katika baadhi ya vikao sisi watu huwa wanatuona tunaweka vikao virefu, jisaji moja, masaa mawili, kueleza suala moja tu, kwa sababu haya masaili ambayo kwamba yahusiana na ilmu al-kalam yahitaji maneno mingi hata uweze kuthibitisha haki iwe wazi. Ni kinyume kabisa na baadhi ya wapumbavu na wajinga wanavyodhani kwamba hati mtu aweza kuweka kikao cha dakika 2, 3, 4 uweze kuthibitisha masail katika masala katika masaili ya ilmu al-kalam kama baadhi ya wapumbavu wanavyofanya. Vile si vikao vya ilmu shekhe, vile ni vikao vya matukano na mipasho. Ama ukitaka kikao cha ilmu utaka uthibitishe masala katika ilmu al-kalam shekhe, huwezi kutumia dakika 5 6 shekhe, huu ni urongo, kudanganyana. Kwa hivyo hii ilmu ndio maana yake ikaitwa ilmu al-kalam. Suala la 8, shairi anasema walismu al-istimdadu. Walismu al-istimdadu hukmu shari'. Istimdad, al-istimdad. Ilmu kama hii ni msaada wake inatoka katika vitu gani? Yani masaili ya ilmu kama hii, masaili ya ilmu kama hii ni yanatolewa kutoka katika marejeo yapi? Kutoka katika misingi ipi? Istimdadu hadha alilmi wa masadiru adillatihi. Ilmu kama hii ni yachukua msaada na kutoka katika masadri yake, kutoka katika misingi yake ambayo kwamba ni kitabu, sunna, ijma na aql. Hii ndiyo misingi na haya ndiyo marejeo ya ilmu kama hii. Ni alkitab, kitabullahi, as-sunna, sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam, ijma, ijma'ul umma, sio ijma ya firqa fulania peke yake, na al-aqli kama tulivyobainisha mwanzo jana, lakini pia itakuja faslu kamil ya kubainisha kila masala na mambo yake. Kila suala katika hizi Masaili zilizoelezwa hapa basi iko katika faslu yake maalum na dalili zake zitaelezwa. Suala la tisa ni hukmu shari. Sah, hukmu ya sheria ndani ya ilmu kama hiyo. Ni ipi hukmu ya sheria katika kusoma ilmu al-kalam ama ilmu tauhid? Alwujub, ni wajib. Wa huwa fardhun ainiyun ala kulli muslimin, yani ni fardh ain, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, bihasabi taqa, kiasi uwezavyo. Yani kama vile ilivyokuwa lazima wewe kuswali, kufunga na kufanya ibada zingine, basi vile vile lazima usome ilmu tauhid, sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Al-Qur'an Al-Karim, waman lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira, mtu ambaye kwamba hakumwamini Mola na mtume wake, kwani hakika sisi tumeandalia makafiri moto mkali mno umizao. Idhan, kwa mujibu wa aya kama hii, ni lazima tumjue Mola nani, lazima tumjue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nani. Lakini vile vile dalili ya hili tulosema kwamba ni lazima kila mtu asome ilmu al-kalam ama ilmu tauhid ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume wote kwa sababu ya kufundisha nini? Kwa sababu ya kufundisha tauhidi na kuwalingania watu kwenda katika tauhidi na kuacha tashbihi, waache masala ya kumfananisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake, na wampokeshe Mola Subhanahu wa Ta'ala na yale mambo ambayo kwamba hayaendani na dhati yake Subhanahu wa Ta'ala. Linawekwa wazi hilo na neno lake Alhaq Subhanahu wa Ta'ala aliposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala hal ta'lamu lahu samia. Yani msingi mkuu katika misingi ambayo kwamba walitumwa kwayo manabii alayhi salatu wasalam ni kuja kuwafundisha watu takriru tauhid, kuwafundisha watu tauhidi, kisha baada ya hapo kuwaambia watu waache tashbihi. Watu walikuwa wakimfananisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake, manake utakuta wengine wakachonga vinyago, wengine kadha, wengine kadha, wama ila dhalik. Kwa hivyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mola Subhanahu wa Ta'ala hafanani na chochote, ni msikivu, ni muoni, yuwasikia pasina macho, yuona pasina mashikio. Tuko vizuri sana. Ikaanza laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sasa ukisema ana muundi, ana mfano, hana mfano. Ukisema ana mkono, ana mfano, hana mfano. Kwa hivyo watu wenye kusema maneno kama haya ni watu ambao kwamba bado hawajaelewa nini maana ya tauhid. Suala la tatu la 10 katika masaili aliyoeleza Nadhim hapa mwenye hayo mashairi hizo abiati, na yasema masailu sailun wal ba'dhu bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa, ni kujua masaili ya ilmu kama hiyo. Na masaili ya ilmu kama hii ni ambayo kwamba tunaisoma ilmu tauhidi na qadaya zake, ni kusoma masala ambayo kwamba yani ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yastahilu fi haqqi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yastahilu fi haqqi rusuli alayhim salatu wassalam. Ilmu kama hii ni ya tauhidi, tusoma masala matatu. Swala la kwanza, masala ambayo kwamba ni wajibu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yapi? Ni yapi masaili ambayo kwamba ni mustahili, ni muhali, haiwezekani? Ni yapi masaili ambayo kwamba yajuzu, yafaa? Vile vile tusoma mambo haya haya matatu katika haki ya mitume alayhi salatu wassalam. Ni yapi mambo ambayo kwamba yapasa kwa mitume? Ni yapi mambo ambayo kwamba yajuzu kwa mitume? Ni yapi mambo ambayo kwamba ni muhali kwa mitume alayhi salatu wassalam? Vile vile kusoma as-samiyat. Samiyat ni mambo ambayo kwamba ya ghaib, mambo ambayo kwamba hatuyaoni, lakini ni wajibu tufanye nini? Tuyaamini. Alladhina yu'minuna bilghaibi yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun. Katika sifa za umini ni kuamini yale mambo ambayo kwamba hawayaoni, lakini kwa vile wamemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume, na yeye Mola ndio aliyewaambia mambo kama hayo, wanayaamini. Kwa hivyo ni katika masaili ambayo kwamba Tunaisoma katika ilmu kama hii. Kisha mwisho akasema walbaadhu, yani min alulama, na baadhi ya wanazuoni, iktafa bimaarifati albadh, wametosheka kujua baadhi ya masaili kama haya, walakin, lakini man dara aljamia hadha sharafa, mwenye kujua masaili yote kama haya atakuwa amekusanya utukufu, atakuwa amekusanya ukamilifu wa ilmu ambayo kwamba ukamilifu kama hiyo inatakikana. Kwa hivyo bila shaka wala raib sisi itakuwa ni katika wale hadha sharafa, kwa sababu tumeeleza masala 10 katika masaili ambayo kwamba mtu afaa ayajue kabla ya kusoma hiyo ilmu. Tumebainisha kuanzia kikao cha jana mpaka leo. Suala lingine kwa nyongeza tu kabla hatuendelee kusoma matni, kwa nyongeza tu katika maana ya dini pia ni tauhidi na aqida. Tuko vizuri sana katika maana ya dini pia, yani dini katika maana zake ni nini? Ni tauhidi na aqida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari, hadithi nambari 3443, al-anbiya'u ikhwatun li'allatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Na pia vile vile imepokelewa na Muslim hadithi nambari 2365, nasema al-anbiya'u, manabii, ikhwatun li'allatin, mandugu wa baba, ummahatuhum shatta, mama zao ni wingi, wa dinuhum wahid, lakini dini yao ni moja. Yani ikhwatun li'allati ni ndugu wa baba, yani msingi wao ni moja, asili yao ni moja, yani asili ya dini yao ni hii ni moja, lakini wale mama zao ndo kama sheria. Sasa hizi sheria ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid, dini ni tauhidi, dini yao ni moja, lakini zile sheria sasa ndio ambazo kwamba ni nyingi. Kwa hivyo kwa maana kama hiyo utajua pia kosa la unwani ambazo kwamba tunasomeshwa katika jamiati. Kuna baadhi ya masomo, somo linaitwa nini? Muqaranatul adyani samawiya. Hakuna la adyanu samawiya, kuna asharai'u samawiya. Fa isema muqaranatu shara'i samawiya. Kuna sheria za mbinguni, lakini hakuna dini za mbinguni. Dini ya mbinguni ni hii, ni moja tu ndio iliyoteremshwa basi, hakuna la adyanu samawiya. Kwa hivyo katika maana ya dini pia lakini ni twaa, ni ibada, ni jazaa, ni hisab, kama inavyofahamika hiyo katika vitabu vya tauhidi. Kwa faida tu tueleze pia taarifu ya kisheria ya dini. Nini maana ya dini? Ma huwa taarifu shar'iyyu lid-din? Ni ipi taarifu ya kisheria ya neno dini? Dini ulamai wanaiarifisha kwa kusema huwa wad'un ilahiyun yasuqu ahla al-uquli as-salimati ba'da irshadihim duna ikrahin bal bikhtiyarihim al-mahmud ila ma huwa khairun lahum fi dunya wal akhirah. Asema taarifu ya dini wad'un ilahiyun, ni wekeo maalum la kimungu, sio wekeo la binadamu, sio kitu kilichowekwa na binadamu, ni kitu kilichowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasuqu ahla al-uquli, kitu kama hicho kinawapeleka watu wenye akili salima salama, baada irshadihim, baada ya kuongoza. Yasuqu ahla al-uquli salimati baada irshadihim, kitu kama hicho kinawaongoza watu wenye akili salama. Maanahu watu ambao kwamba hawana akili, kitu kama hicho sio mukallaf kwao. Baada irshadihim, baada ya kuongoza, duna ikrahi, pasna kuwalazimisha. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Bal biikhtiyarihim, bali kwa machaguzi yao, almahmud, uchaguzi mzuri, ila ma huwa khairun lahum, kitu kama hicho kinaongoza, kinawapeleka katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi kwa wao, fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Mtu yote atakayefuata dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyo yupo katika kheri duniani na akhira. Kwa hivyo hiyo ndo taarifu ya dini. Kabla hatujaingia hapa, kwa hivyo tuelewe msingi mkubwa wa tauhidi Tauhid min wahada yuwahidu tauhida, ni kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa kutokana na kufanana na viumbe wake. Hata ameeleza Al-Imamu Saduq katika kitabu Tauhidi kutoka kwa Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, amesema man shabbaha Allaha bi khalqihi fahuwa mushrikun, mwenye kumfanisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake basi huyo ni mushrik. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mola mtakatifu, la yushbihu shay'an, hafanana kitu chochote, wala yushbihu shay'un, wala hakuna kitu chochote kinachofanana na yeye. Wa kullu ma waqa fil wahmi, na kila kitu ambacho kwamba chenye kutuka katika fikra zako kwamba labda Mwenyezi Mungu itakuwa na mguu, labda Mwenyezi Mungu itakuwa na mkono, labda Mwenyezi Mungu atakuwa hivi, fahuwa bikhilafi, Mwenyezi Mungu yupo kinyume kabisa na hivyo unavyofikiria. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi wewe kumtia katika fikra zako, huwezi wewe kumtia katika mawazo yako, kwa sababu yeye yuko kinyume na yuko mbali kabisa na hizi kanuni zetu za kiulimwengu na kanuni zetu za ukamilifu, sababu yeye ni laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Huu ni mukaddima muhimu kwa yeyote ambaye kwamba yuwataka kusoma ilmu kama hii, na taban yako masaili mengi ya kueleza hapa katika mukaddima, rubama huko mbele Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupa wasa tutaweza kueleza, lakini tumefupisha kwa sababu ya kuchunga wakati na kwa sababu ya dakika zetu pia hazituruhusu. Kwa hivyo muallif wasema amma ba'du, ama baada iliyotangulia, fahadha matnun mukhtasarun, hii ni matni ambayo kwamba iliyofupishwa, fi tauhidi, katika tauhidi, wal iman na iman, wal aqaidi na aqida, yataaradhu lidhikri almasail bidalailiha, matni ambayo kwamba inaeleza masaili ya tauhidi kwa dalili zake. Yani si kueleza tu hivi hivi, la, kila masala yaelezwa kwa dalili yake. Liyakuna al-insanu almuslimu, ili awe binadamu muislamu, ala basiratin min amrihi, yupo katika uelewa wa jambo lake la dini. Liyakuna al-insanu almuslimu, ili awe binadamu ambaye kwamba ni muislamu, ala basiratin, yupo katika uelewa, yupo katika ufahamu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa watu wote lazima wawe katika basira, katika uelewa na ufahamu wa jambo ambalo kwamba wanaolifanya. Wa fi aqidatihi, na awe katika uelewa katika itikadi yake, wa imanihi, na imani yake. Wala budda qabla shuru'i, na hakuna budi kabla ya kuingia kueleza masaili haya ya tauhidi, fi bayani masaili al-i'tiqad, kabla ya kuingia kubainisha masaili haya ya itikadi, an nubayina, hakuna budi tubainisha, ma hiya adillatul aqidati al-mu'tabara, ni zipi dalili za aqida zenye kuzingatiwa, wama hiya al-adillatul wahmiya, na ni zipi dalili za kidhana, allati la tu'tabaru, ambazo kwamba hazizingatiwi. Yani kuna dalili ambazo kwamba dalili za aqida, dalili za kielimu ambazo kwamba yafaa ilmiyan kutolea dalili, na kuna adilla wahmiya, yani ni dalili ambazo kwamba la wujuda laha, hazipo, ni watu tu wadhania hivyo, wafikiria hivyo basi. Kama unavyosema jamu ya shams ni shumusun, ni jamuun wahmiyun, kwa sababu jua ni moja tu, lakini utasikia jamu ya shams ni shumusun, jamuun wahmiyun. Idhan kuna adila ambazo kwamba watu wafikiri ni dalili, lakini kumbe ukija ilmiyan si dalili, ni dhana tu za watu. Kwa hivyo lazima abainishe hilo. Yani taban Maulana alichokifanya hapa, yani ameeleza usulul adilla, kama vile katika usulul fiqh mtu anavyosoma mwanzo ni zipi usul na ambazo kwamba dalili hutoka ndani yake, basi ndicho kitu alichokifanya hapa Maulana, jazahullahu anna khairal jaza. Wa annahu, na kwamba la yajuzu rukunu ila taqlidi al-a'ma, Haifai kuegemea kufuata mkumbo tu kama kipofu, yaani kufuata mikumbo, ufuataji wa kipofu. Taban, na ndiyo masaili ambayo kwamba wako ndani yake watu wengi. Haifai, Maulana asema wa annahu la yajuzu rukunu ila taqlidi al-a'ma, haifai kuegemea fikra hii ya kufuata ufuataji wa kipofu. Ah bwana, suala hili madam mashekhe zetu ndo walisema hivyo, basi shekhe, hatutaki kitu kingine. Mashekhe zako nani wewe? Masaili haya na dalili za kielimu au ni hizo adilla wahmia? Ah, shekhe zetu lakini walikuwa wakifuata haya. Mashekhe zetu manhum? Fikra hizo Qur'ani imezikataa. Inna wajadna abana ala umma, inna wajadna abana ala milla. Al-abaiya, hakuna abaia katika ilmu. Ilmu ni dalili, ilmu ni burhan, ilmu ni hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Alhaqu la yu'rafu biaqdari rijal, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa a'rif albatila ta'rif ahlahu. Sah. Wa annahu la yajuzu ar-rukunu ila at-taqlid al-a'ma duna ma'rifati adillati at-tauhid wal aqaid, bas na kujua dalili za tauhidi na itikadi unazofuata, lazima ujue dalili zake. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtakatifu, dhakara fi kitabihi, ametaja katika kitabu chake kitakatifu, dhakara fi kitabihi alkarim anna dinahu, ya kwamba dini yake, wama arsala bihi rusulahu, na kile kitu ambacho kwamba amewatuma kwacho mitume wake, yaqumu ala alburhan, kinasimama juu ya hujja, alladhi burhan, ambayo kwamba huwa dalili, alladhi ambayo kwamba yufidu thubuta shay'i, inafidisha dalili kama hiyo kuthubutu kwa kitu, wakaunahu hujjatan, na kwa kwake ni hujja. Yani mitume alayhi salatu wassalam wametumwa kuja kuileta dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa dalili, kwa hujja, kwa burhan, dalili ambayo kwamba yenye kutufahamisha sisi ya kwamba kitu hichi kimethubutu, ya kwamba kitu hiki ni sawa. Min dhalika qauluhu ta'ala, katika hizo dalili alizo tueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba dini yake inasimama juu ya hujja, neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Hadha khitabun 'am, ni khitabu inaenea wote, waumini na wasiokuwa waumini. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hakika imekujilieni nyinyi hujja kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumewateremshieni nyinyi nuru ambayo kwamba iko wazi. Dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iko wazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iko wazi, amebainisha, hakuna ujanja ujanja ndani yake. Waqad bayyana Allahu Ta'ala lana fi ayatin kathira, na hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia sisi katika aya nyingi, anna mas'alata al-iman, ya kwamba mas'ala haya iman, wa bi'thata ar-rusuli wad-din, na kutumiliza mitume na dini, alladhi arsala Allahu Ta'ala bihi rusulahu, dini ambayo kwamba ameichuma kwayo mitume wake, wa anbiyaahu, na manabii wake, qaimun ala an-nadhari bil barahini wal hujaj, dini kama hiyo imesimama juu ya kutafakari, bil barahin, kufanya research, kupekua, bil barahin, kwa hujja, yani hizo fikra, hiyo mitizamo iwe ni ya hujja, wal adilla, na dalili. Walaysat da'wa bila dalil, na haikuwa yale masaila ambayo kwamba wametumwa kwayo manabii ni madai tu pasi na dalili, la, kama tunavyoona, yani mtu yadai tu, kitu kama hiki ni hivi tu hivyo, hayo masala sijawahi kusikia. Sasa kama hujawahi kusikia ndo nini? Sijawahi kuona. Kama hujawahi kuona ndo nini? Ndo uone sasa leo. Kwani umeona mangapi toka uzaliwe wewe? Waqad bayyana subhanahu, na hakika Mola mtakatifu amebainisha, anna jamia rusuli, ya kwamba manabii wote, bayanu linnasi, waliobainisha watu alhaqiqa, uhalisia wa mambo. Walam ya'muruhum biittiba'ihim ala ama, wala hawakuamrisha wafuasi wao wafuate tu kwa upofu, la. Qala ta'ala, msema Mwenyezi Mungu mtukufu, afa man ya'lam, hivi je yule ambaye kwamba yuwajua ilm kwa dalili na hujja, Afaman ya'lam, hivi je yule ambaye kwamba yajua, annama unzila ilayka min rabbika alhaq, ya kwamba kile ulichoteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako ndiyo haki. Kama huwa ama, ni kama mtu ambaye kwamba ni kipofu. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika walikumbuka hilo na walifahamu hilo watu wenye nini? Wenye akili. Angalia, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa ama, yani mtu ambaye kwamba hajui dalili ya kitu fulani, mtu ambaye kwamba hajui hujja na burhani ya kitu, huyo ni kama kipofu. Ndio Imamu Ali akasema almaru aduu ma jahil, almaru aduu ma jahil, mtu siku zote huwa ni adui wa kile asichokijua. Yani mtu aweza kuwa yuwapinga kitu bikulli shida, lakini anapokuja kukielewa, anapokuja kukifahamu, utakuta hakuna mtu atakayekishika zaidi yake. Lakini mwanzo kitu gani kilichomfanya huyo akipinge asikubali? Aljahl. Sababu jahil ni kipofu, ujinga ni upofu. Inama yatadhakaru ulul albab. Kwa nini Mwenyezi Mungu ataja hapo ulul albab? Kwa sababu watu wenye akili ndio watu ambao kwamba wenye uwezo wa kusoma mambo na kupekua na kufikia katika natija fulani. Kama mtu hana akili hawezi kufikia hata katika imani. Ndio pale tunaposema katika dalili za tauhidi ni akili. Napokuja mwehu akasema la, katika dini hakuna akili, hakuna kutumia akili. Dini ya babako labda ndio ambayo kwamba haitaki kutumia akili. Ama dini ya al-Haqq subhanahu wa ta'ala, dini aliyokuja nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yahitaji ila al-aql ya am. Wa sayati tafsilu dhalika, na utakuja ukunjufu wa hilo insha Allah ta'ala, wallahu al-muwaffiq. Faslun, hii ni faslu, hadha faslun muhimun jidda. Hii ni faslu ambayo kwamba ni muhimu sana, yafaa talibu ilmi aizingatie kabla hatujaingia katika kubainisha masaili ya aqida. Bayanu al-adillati al-mu'tabarati wal-mardudati fi al-iman wal-aqaid, kubainisha dalili zenye kuzingatiwa katika imani na katika aqida. Ili ni suala muhimu sana ambalo kwamba rubama yani hakuna, sijui, sijawahi kuona matni ambayo kwamba ilieleza kanuni na kawaidi kama hizi. Na hii ni katika mumayizat za hii matni ambayo kwamba yani haina mfano wake katika uandishi na katika mpangilio, kubainisha dalili ambazo kwamba zenye kuzingatiwa ilmiyan. Ni zipi dalili ambazo kwamba zinazingatiwa, yafaa tutolee dalili kwazo? Ni zipi dalili ambazo kwamba ni marduda, hazikubaliwi fil imani wal aqaid? Mara waweza kusoma kitabu cha aqida, mtu yataka kuthibitisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuonekana, kwambie oh, Ahmad bin Hanbal alimuota Mungu si mara 99, kasema nikimuota mara 100 si nitamuuliza kwa kitu gani wanajikurubisha kwako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuona mara 100 akasema, akamuuliza hilo swali, akamwambia bikalami ya Ahmad bifamin au biduni fahm, qala bifamin au biduni fahm, la hadhihi hikayatun batila la asasa la. Hii ni hikaya ambayo kwamba haina maana yote, upuzi mtupu. Lakini unakuta katika kitabu cha aqida. Sasa katika dalili za aqida kweli ndoto ya Ahmad bin Hanbal, ndoto ambayo kwamba sheria ni ndoto ya manabii peke yake. Ndoto za manabii peke yake ndizo sheria, ndizo ambazo kwamba zaweza kuthibitisha kitu ama kukanusha, si ndoto ya Ahmad bin Hanbal au ya mfano Ahmad bin Hanbal. La, ndoto zao ni ndoto wao kama wao, adghathul ahlam. Sasa masaili kama haya talibul ilmi lazima afahamishe, lazima awe ala basiratin min amri, sababu weza kumkuta mtu mishipa imemtoka yopige kelele kukitetea kitu, kumbe hakina dalili, ndoto tu. Wama ila dhalik, masala ya qiyasi haingii katika adillatul aqaid, hakuna qiyas, yani qiyasul khaliq bil makhluq, kumfanisha Mola na kiumbe chake. Sah, si dinul ajaiz, si kadha, mambo mingi tutayasoma. Wa adillatu tauhidi arba'atun, dalili za tauhidi ni nne. Alkitabu, kwanza ni Qur'ani, wasunna ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, walijma'u na ijma', wal aql na akili. Katika hasha nambari 1 yosema Qala al-Imam al-Ghazali fi al-Mustasfa, amesema al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake al-Mustasfa katika ilmu al-usul, jaladi wa pili ukurasa 350. Taban ni kulingana na chapa tofauti tofauti, ziko chapa zingine zina mujalladi mbili, ziko chapa zingine ni moja, kwa hivyo kulingana na chapa yako. Asema walmadariku lmuthmiratu lilahkami kama fassalnaha arba'atun, madarik, vitu ambavyo kwamba vyenye kutoa matunda ya hukumu kama tulivyobainisha ni vitu vinne. Tuko sana. Adraka yudriku idraka, idraki ni kukifahamu kitu kilivyo. Kwa hivyo vitu vipimo vya ufahamu ambavyo kwamba vinatutolea sisi matunda ya hukumu ni vinne, kwa sababu tunaposema mathalan Allahu wahidun, Mola subhanahu wa ta'ala ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika. Hii ni thamara, hii ni matunda. Yani hukumu ni tunda ambalo kwamba hili tunda lazima liwe na nini? Liwe na msingi, liwe na asli, liwe na mti ambao kwamba ulolitoa. Kwa hivyo tunapotoa hili suala hili ni hivi, lazima tupate nini? Mti wake. Kwa hiyo sasa miti ambayo kwamba yenye kututolea matunda ya hukumu ni mingapi? Ni minne. Alkitabu ni kitabu, wasunna, walijma, walaql na akili. Sasa akaanza kubainisha moja moja nini kitabu, yafaa tukifahamu vipi kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema falkitabu, kitabu huwa alquranul karim, ni Qur'ani tukufu, alladhi, ambayo kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi, batil haiwezi kuingia ndani yake, mbele yake, wala min khalfi, wala nyuma yake. Yani la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, yani batil haina namna ya kuingia ndani yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kitabu Allah alquran karim ni maasum, ni mahfudh min alkhata, hakuna kosa laweza kuingia ndani yake. Tanzilun min hakimin hamid, ni uteremsho huo ambao kwamba ulioteremshwa kutoka kwa mwingi wa hikma, kutoka kwa mwingi wa kufanya nini, kwa kuhimidiwa, kutoka kwa mwenye hikma, mwenye kuhimidiwa ambaye kwamba ni Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ni aya katika sura Fussilat 42. Kwa hivyo hii ndiyo Alquran Alkarim, la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Wa fihi nususun muhkamatun, na ndani ya Alquran Alkarim kuna nasi, kuna dalili, kuna maandiko ambayo kwamba ni muhkam. Kama fihi nususun mutashabiha, kama vile ndani yake kuna nususi ambazo kwamba ni mutashabiha. Ni nini nasi muhkam? Kabla hatujaingia kwenye maelezo, sababu yote yameelezwa. Ukisikia aya hii ama andiko hili ni muhkam, maana yake ni andiko ambalo kwamba halibebi isipokuwa maana moja. Unaposema qul huwallahu ahadun, sema hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, ni mpweke. Hili ni andiko ambalo kwamba halibebi isipokuwa maana moja. Kuna nusus, kuna maandiko ambayo kwamba huitwa mutashabiha, maandiko ambayo kwamba yenye kudangamanisha, ni maandiko ambayo kwamba yenye kubeba maana zaidi ya moja. Unavyosema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ulimwengu wake ni mwenye kuutawalia. Tafasiri hivyo. Sasa neno istawa ni neno ambalo kwamba kama anavyoeleza Ibn al-Mandhur al-Ifriqi katika Lisanul Arab, ni neno ambalo kwamba lina zaidi la takriban maana 16, na Ibn al-Arabi katika Ahkam al-Qur'ani wasema neno la maana 15. Kwa hivyo sasa neno ambalo kwamba lenye kubeba ama andiko lenye kubeba zaidi ya maana moja, hilo andiko hilo huitwa ni mutashabih. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema huwa alladhi anzala alayka alkitaba, Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyekuteremshia wewe kitabu. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuteremshia wewe kitabu. Minhu, katika hicho kitabu, ayatun muhkamatun, kuna aya ambazo kwamba ni muhkamat. Minhu, katika hicho kitabu, ayatun muhkamatun, kuna aya ambazo kwamba ni muhkamat, yani kuna aya ambazo kwamba hazina zaidi ya maana moja. Hunna ummul kitab, hizo aya ambazo kwamba ni muhkamat ndiyo mama wa kitabu, ndiyo msingi wa kitabu. Wa ukharu, na kuna aya zingine mutashabihatu, ni mutashabihat, yani zinafanana, zinadangamanisha. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama watu ambao kwamba ndani ya nyoyo zao kuna upotovu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, basi wao kazi yao wanafuata zile aya ambazo kwamba zenye kudangamanisha. Tuko vizuri sana. So tumesema kuna aya muhkamat, mathalan qul huwallahu ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir hal ta'lamu lahu samia. Hizi ndo aya muhkamat ambazo kwamba yafaa tushikamane nazo, lakini watu wenye upotovu ndani ya nyoyo zao, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wafuata zile ayat mutashabihat, wafuata wao washikilia arrahmanu ala al-arshi istawa, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, tabaraka alladhi biyadihi almulku. Yani zile ayati ambazo kama muhkamat wao wazifanya ndio zile ayati ambazo kwamba ni mutashabihat ndio wazishikilia. Watu kama hao ndani ya nafsi zao kuna upotovu. Wafanya hivyo kwa sababu gani? Ibtigha alfitna, kwa sababu ya kutaka fitna tu. Utakuta watu kama hao sehemu zote ndio watu wa fitna. Mtu asipokubali kwamba Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana mundi kama itikadi yao inavyoeleza, tayari kwao ni kafiri. Kwao nini? Ni Jahmi, ni Mu'tazili, ni kadha, ni Shii, ni Kii, ni Mii, ni Bii. Ongeza tu mpaka mwisho. Hao Mola Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Al-Qur'an Karim. Wabtighaa ta'wili, na kutaka maana yake, kutaka maelezo yake. Maelezo gani ambayo kwamba unaotaka? Ni yale maelezo ya kipotovu ambayo kwamba unaokusudia wao. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wasema ameketi ametulizana. Tumevi sana. Hayo wayasemayo ni watu ambao kwamba watakao fitna na watakao maana ambao kwamba ni mbovu. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, lakini uhalisia ulivyo hakuna anayejua maana hizo ayati muhkamati isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao kwamba waliokita katika ilmu ndio wazifahamu hizo aya. Yaquluna amanna bi, na hawa watu ambao kwamba waliokita katika ilmu unaozifahamu maana yake wasema tuziamini, yani tuamini Qur'ani, tuamini aya muhkamati na mutashabihat, kullu min indi rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu mlezi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna anayelifahamu hilo isipokuwa ni wale watu wenye nini? Wenye akili. Hii ni aya ambayo kwamba yahitaji maelezo marefu, lakini kuna riwaya hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hapa katika Sahihi Muslim hadithi nambari 2665 katika kitabu al-Ilmi, hadithi ya kwanza kabisa, amesema an Abdullah ibn Abi Mulaika an al-Qasim bin Muhammad an Aisha qalat, imepokelewa kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha akinena, tala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alisoma hii aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabu hunna ummul kitabi, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Asema Mtume alisoma aya hii, qalat, amesema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume amesema baada ya kusoma aya hii, idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mkiona watu wafuata fuata na kuandama zile ayati muhkamat kama wanavyofahamika hawa watu wao, Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, mkiona watu kama hao, Faulaika alladhina samma Allahu, basi hao ndio Mola aliyowataja hawa kwamba fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, watu wenye upotovu ndani yao ndio hao. Fahdharuhum, tahdharin nao. Kwa hivyo mkiona watu wameshikilia zile ayati mutashabihati na kutaka kutolea hukumu ndani yake na kuzifanya kuwa ndio misingi, hao ndio watu ambao kwamba aliowataja Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya. Mtume asema fahdharuhum, tahadharini nao. Bado aya hii yahitaji maelezo mingi sana ili tupate miangaza, kwa sababu kuna masaili mingi yafaa tueleze katika aya hii. Kuna masaili ya tafwidhi, kuna masaili ya tawili, yote yatoka katika aya kama hii. Muda wetu umetuishia. Insha Allahu Taala tutakutana tena katika kikao kinachofuatia katika kubainisha maana ya aya kama hii na yale maneno ambayo kwamba wameeleza ulamai kuhusiana na aya kama hii. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.